Asalamu alaikum mwana Bonatv kokote ambapo unaponitazama leo, tuko kwenye Ramadhani ya saba na tutazungumza mengi sana siku ya leo. Niko hapa na shekhe wangu, tutazungumza na atatupa darasa nini ambacho tunatakiwa tukifanye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini ambacho tunatakiwa tuache kuvifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tutazungumza vitu gani ambavyo wanandoa wanatakiwa wavifanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na vitu gani ambavyo wanandoa wanatakiwa wasivifanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niko na Sheikh wangu hapa. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, heri.
Kheri, alhamdulillah.
Naona viungo vinazidi kukimbia bwana.
Viungo vinakimbia, mwezi unakimbia huu.
Kabisa. Watu wanasema kwamba mwezi huu ni tofauti na miezi mingine. Mwezi huu unaonekana unakuwa unaenda haraka sana. Ni kwa nini?
Kweli unakwenda haraka kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, kwa maana ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye idadi. Kwa Ramadhani kuna moja, kuna mbili, mpaka leo tuko saba. Manake ni miongoni katika idadi, manake hizi ni namba. Kwa kama ni namba, manake mtu hakutakiwa kufanya maskhara kabisa. Siku yoyote ambayo ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikikupita, kimekupita kitu kikubwa sana. Ndio maana Mungu akasema ayyama ma'dudat, yani ni masiku yenye idadi. Kuna falsafa kubwa sana ya siku. Siku zina tofauti sana, na ndio maana Ramadhani ni tofauti na miezi mingine, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utukufu huo na ameweka fadhila hizo, kwa sababu mchana wa Ramadhani una kheri, lakini pia usiku wa Ramadhani pia ndio una kheri zaidi. Ndio maana masiku yanakimbia kwa kiasi kikubwa sana, na ukiona masiku yanakimbia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akili yako inatakiwa ifunguke katika kuyatenda yale yaliokuwa mazuri. Naam,
Ni kwa nini usiku wa Ramadhani umekuwa ni una heri zaidi tofauti na mchana?
asante. Usiku wa Ramadhani umekuwa una kheri kwa sababu usiku kila ulipoanza usiku namba moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale mashaitani wote wamefungwa, lakini malaika wamefunguliwa sasa. Yani malaika wanawatafuta wako wapi wenye kheri. Lakini pia ule usiku ndo usiku wa kuswali swala ya tarawih ambayo haipatikaniwi sehemu yoyote katika miezi yote isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maanake utukufu wa usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni usiku wenye kheri kubwa sana, na ndiyo maana miongoni katika ule utaalamu uliosemekana, Qur'ani imeteremka usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maana yake usiku wenyewe kuanzia usiku mosi, maana yake una kheri na una fadhila kubwa sana. Mtu hatakiwi kulala usiku wa Ramadhani. Unalala kwa kulala vipi wakati Mwenyezi Mungu amefungua milango ya kheri, milango ya baraka ipo, wanatafuta wenye kutafuta, wewe unakosaje? Ewa,
Kwa kumbe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kulala usiku si jambo jema.
si jambo jema. Unalalaje usiku? Mbona miezi mingine umelala mwezi mmoja tu, watu wana shida mbalimbali, watu wana dhiki mbalimbali, wewe kana kwamba umefunguliwa mlango, unaachaje? Yani leo hii ukute mlango uko wazi, wewe si unaingia tu. Ndio kama ulivyokuwa mlango wa pepo, iko wazi milango ya pepo, yani milango ya moto imefungwa. Ili kuikimbilia ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na wakati mzuri ni wakati wa usiku, wakati watu wametulia, na wewe ndio tulia, sema na Mola wako. Naam.
Nataka nifahamu swawabu zake, fadhila ambazo mtu anazipata akisimama kwenye usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada, swawabu zake zikoje?
Hakika kimsingi kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusimama usiku imma swala ya tarawih rakaa mbili ukiswali, malipo yake yanakuwa maradufu, yani 70 kwa 70 zaidi, yani unapata yale malipo maradufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu funga hii amechukua dhamana ya kulipa thawabu kwa ule mwenye kufunga kwa dhati. Kwa maana yake malipo ya Mwenyezi Mungu yanakuwa ni makubwa sana. Yani hapa maana yake ikiwa mwenye kutafakari kwa kiasi kikubwa, mwenye kuswali swala ya tarawih usiku, maana yake ndio swala yenyewe inayopatikaniwa, maana yake malipo yake yanakuwa maradufu. Na mimi niwaambie, swala ya tarawih ya usiku ina siri nyingi sana. Miongoni katika siri, inafungua milango ya baraka na milango ya kheri. Watu ambao wenye kulalamika riziki zimekuwa ngumu, kuna watu imma wanatafuta watoto, kuna watu wanatafuta wake, kuna watu wanatafuta waume. Hapo ndio sehemu sahihi kabisa. Sema na Mwenyezi Mungu katika sunna ya tarawih. Ni sunna iliyokuwa muakkada, Mtume alikuwa anaifanya. Utaona baada ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani, utaona milango imefunguka. Naam.
Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba sala ya tarawih imekuwa ni swala ngumu sana na wengine hata wanaamua kuiacha. Una lipi la kuambia? Una lipi la kuwasihi?
Asante. Moja la kuwasihi, hakuna kitu kizuri. Yani leo hii unasema bwana, Hata mgonjwa wakati anapewa anakula chipsi wakati mwingine, lakini akiwa anaumwa mkimletea anaona kama tabu. Yaani hakuna ibada iliyokuwa nyepesi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopokelewa, Mtume hiyo swala ya tarawih aliyokuwa akiswali yeye ilikuwa akisoma Suratul Bakara. Yani Suratul Bakara maana yake ni kana kwamba juzuu mbili, sio kiwango kidogo kwa rakaa moja hiyo. Je, sasa wewe unawezaje ikiwa leo zimewekwa raka 20 ambazo unasoma kwa takhfifu, yani kwa makara moja, unashindwaje kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Kuna wakati kuna watu leo hii alikuwa anaweza kufanya jambo ambalo lina taklifu, jambo anatumia nguvu kubwa, anatumia ugumu mkubwa sana mpaka analipata. Inakuwaje hili la Mwenyezi Mungu? Swala ya tarawih, ndugu yangu, unasema na Mwenyezi Mungu, unakosaje kulia naye? Unakosaje kusema naye? Unaona ugumu katika yale ya Mungu, mbona yale ambayo sio ya Mungu kwako yanakuwa mepesi? Ewa.
Ni vitu gani ambavyo vinasui wanandoa wakivifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vitu gani ambavyo havisui kabisa wanandoa kuvifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Moja ya kitu ambacho hakisihi kwa wanandoa ni kukutana mchana wa Ramadhani, yani kukutana mke na mume mchana wa Ramadhani. Hili ni jambo ambalo halisihi ikiwa kana kwamba wao wamefunga. Yani hapa ikiwa wamefunga mchana wa Ramadhani hawaruhusiwi, wameruhusiwa usiku. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat al-Baqara, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha lailata siyam, usiku wa funga. Yani umekatazwa mchana wewe mwanandoa usikutane na mkeo, lakini lailata siyamu usiku umeruhusiwa, arrafathu ila nisaikum, kwa maana ya jimai, kwa maana ya kukutana kati ya mke na mume usiku ni halali, wala hauna shida, na uchunge tu kabla, kwa maana kabla ya adhana ya pili ya alfajiri. Wakati huo sasa utakuwa watu tumeingia katika funga, lakini kuanzia baada ya kufutari pale, yani kama kuna mtu ana uwezo hata akiwa kwenye kufutari akafutari na mkewe, wala haina shida shekhe, iko sawa kabisa.
Hiyo sawa.
Yani akasema mimi naanza kumfuturu mke wangu, wala haina shida shekhe, futuru
Kwa ila Allahu Akbar, kwamba mtu akiamua kukutana na mke wake pale na
shekhe, na anapata thawabu nyingi sana. Aya akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari ushafungua na yeye ndio unamfungua, zinapata kana nyingi sana.
thawabu za kutosha. Kwa ile ni halali na inaruhusiwa.
Halali usiku ni halali, wala haina shida, mchana tu ndio imekatazwa. Ewa.
Mbali na hicho, labda kingine ni kipi ambacho labda sisi hatukifahamu?
Mbali na hicho, kwa wanandoa inatakiwa ifikie wakati mke au mume wachunge sana yale matamanio ya shahawati, matamanio ya nafsi. Wakati mwingine hata mdomo huu, kuchunga mdomo wako. Ifikie wakati mume na mke wako ndani, yani kuna yale mazungumzo yasiyo mazungumzo ya kimahaba, mazungumzo ya kimapenzi wakati mmefunga mchana wa Ramadhani. Na ichukue hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema akitokea mtu ukawa unaona kuna purukushani za hapa na pale, anakutolea maneno machafu au anataka kukushawishi, mke anataka kumshawishi mume au mume anataka kumshawishi mke, Mtume anasema mwambie inni saimun, sema hakika yangu mimi nimefunga. Mwambie inni saimun, bwana mimi nimefunga, maanake mimi nimejizuilia na matendo hayo mpaka baadaye tutakapofunguliwa ndo mambo yatafanya nini, mambo yataendelea. Naam.
Kwa hiyo kumbe sio kwa sababu nyinyi ni wanandoa, kwa hiyo mnaweza kuzungumza lolote.
Hapana, kuna mipaka ya kuzungumza. Yani mnaweza mkapanga mipango mingine, lakini mipango ya kimahaba, yani mipango ya kimapenzi yale ya ndani yasifanyike wakati nyie mmefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewa, hiyo ndiyo nukta kubwa sana. Naam.
Shehe, kuna mambo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imeenda sana viral hili jambo. Je, ni sahihi binti wa Kiislamu kuvaa kanzu na barkhashe?
Kimsingi sio sahihi binti wa Kiislamu kuvaa kanzu na kibarakashee kwa maana ya kofia, yani binti avae kama mimi hivi. Kimsingi wanawake wamewekewa utaratibu wao, wamewekewa mfumo wao, wana mavazi yao. Inakuwaje leo unavaa mavazi ya kiume? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa yoyote mwenye kuvaa mavazi ya kiume, na amelaaniwa yoyote mwenye kuvaa mavazi ya kike. Yani moja kwa moja, yani anapata laana kwa kule kuvaa tu mavazi ya kiume, anapata laana, na mwanaume akivaa mavazi ya kike anapata laana, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake amekataza, si jambo zuri, ni jambo baya katika mambo mabaya. Huyo anayevaa maana yake anapata laana.
Kwa hiyo tukiona kwamba binti wa Kiislamu amevalia mavazi ya kiume tena ya Kiislamu, kwamba huyu binti ameweza kupata laana.
Moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume.
Moja kwa moja kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapata laana. Uislamu umeweka utaratibu kamilifu kabisa. Uislamu umeweka mpango maalumu. Wanawake wamewekewa mavazi maalumu. Mungu anaeleza ndani ya Al-Qur'ani, anavyoeleza yale mapambo ya wakina mama, wamewekewa majilbab, wajihifadhi, wajichunge, maanake wana nguo zao special, lakini pia wanaume nao wana nguo zao special. Inakuwaje leo tunabadilika? Hakuna kubadilika. Kubadilika maana yake inawezekana kesho na kesho kutwa wale wanaotazama akaona ni jambo la halali, kumbe Uislamu umekataza kitu kama hicho. Na ndio maana Mtume akasema analaaniwa mtu huyo kwa kujifananisha au hata kwa kuvaa mavazi ya kiume au mwanaume kuvaa mavazi ya kike. Ewa.
Moja ya watu ambao wamevaa hayo mavazi, Sheikh, labda nikufafanulie, ni Mashalavu. Ni mtoto wa Kiislamu huyu, lakini siku ya jana alionekana kuna video clip ambazo alikuwa anafanyia matangazo duka la kanzu, na akaonekana amevalia kanzu na kibarakashia pia. Watu walizungumza mengi sana kwenye comment zake pale. Watu walitoa comment mbaya, wengine wakasema kwamba umelaaniwa wewe mpaka hao wanaofanya hiyo biashara. Neno lako ni lipi hasa kwa wale ambao wamemchukua Mashalavu kwa ajili ya kutangaza biashara yao pamoja na yeye pia?
Neno langu ni moja, ifikie wakati tuchunge hududi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna ya kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, isifikie wakati yani kila kitu kikaonekana kana kwamba ni show yani. Uislamu hauko hivyo. Uislamu una kanuni, Uislamu ni dini iliyonyooka, ni dini ambayo ina taratibu. Uislamu una mambo yake. Miongoni katika mambo hayo ni mambo manne. Mojawapo nitalitaja jambo hilo, ni ijtinabul haddi, ni kujiepuka na mipaka ya Allah aliyoiweka. Mwenyezi Mungu ameweka mipaka. Mungu ameumba wanawake, ameumba wanaume. Brother, hata kama unafanya biashara uko utaratibu, kwani hawako wanaume wa kuweza kutangaza biashara yako?
Wapo.
Advertisement hazifanyiwi na wanaume. Ukamfuata mwanaume kijana akavaa, ambaye akaonesha kwamba kweli amevaa kanzu, anampendeza. Kwa nini leo hii afuatwe mwanamke? Kiutaratibu na kimsingi hapana. Dini haiko hivyo. Yani dini ina utaratibu kamilifu. Uislamu umenyoka. Uislamu ukiufuata shekha utapata fadhila, lakini ukikingiuka Uislamu kwako utakuwa na dhiki, utakuwa na shida kubwa sana. Inawezekana hata hiyo biashara unaoifanya nukta ulioendea sio sahihi. Yani biashara ni nzuri, lakini nukta iliyoendewa sio nukta sahihi. Angetafutwa mwanaume angevaa mavazi ya kiume, angetafutwa huyu bibie wa kike angevalishwa mavazi ya kike, si yapo mavazi ya kike na wengi wanavaa mahijabu, angevaa hayo kufanya biashara, na huku angetafutwa mwanaume, alhamdulillah, lingekuwa jambo la kheri. Yani tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukavuka mipaka. Ukivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kuna adhabu kali kwako wewe. Adhabu itatokea kwa hicho unachokifanya, kwa maana ufunguzi wenyewe wa baraka unakuwa hakuna. Unapotaka biashara yako ifunguke, fanya kwa usahihi na utaratibu umewekewa. Ukiufata kwa usahihi, Mungu atakufungulia milango. Kinyume na hapo, tabu yake na dhiki yake ni kubwa sana. Tusitafute majina, tunatakiwa tufanye mambo kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, nini ambacho anatakiwa kukifanya hivi sasa kwa kile ambacho yeye ameweza kusema, tunaweza kusema kwamba amekingiuka sheria au taratibu za Kiislamu kwa sasa? Tayari unasema kwamba mtu akivaa tu mavazi tayari amepata laana, na yeye kashavaa, ina maana tayari laana tayari anayo. Nini afanye ili mradi ile laana iweze kumuondoka?
Hakuna kikubwa isipokuwa ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, na ndio maana huu mwezi wa Ramadhani umekuja special kwetu sisi, kuja kutufutia yale madhambi yetu mawili. Inawezekana kafanya akiwa hajui. Kuna mtu anafanya hajui, leo hii kapata taaluma kwamba ala, unapofanya hili maana yake unapata laana. Kwa hiyo atakapojua tu moja kwa moja anatakiwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna rahmatullah qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo karibu na wale ambao wenye kutenda mema. Wenye kutenda mema ni wakina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, mal ihsani ya Rasulullah, nini ihsani? Ihsani maana yake an ta'budu Allah kaannaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak, ni kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, na kama umuoni basi Mwenyezi Mungu anakuona. Maana kile alichokifanya kama alikuwa ajui, ajue Mwenyezi Mungu alikuwa anamuona. Sasa inatakiwa akifute. Anakifuta kwa namna gani? Ni kurudi haraka, ya Rabbi, mimi nilifanya Mwenyezi Mungu kwa kumakosa, ya Rabbi nisamee. Na atatumia maneno haya, Allahumma innaka afuwun Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, maneno hayo au fa'fu anni ya karim. Akitumia maneno haya katika uradi huu ambao una thawabu nyingi, Mungu atamfutia na atamweka katika sehemu iliyokuwa nzuri. Lakini akikengeuka, hilo ni la kwake yeye, atajuana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumalizia, Sheikh wangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni chungu cha saba, zimebakia siku chache kuweza kumaliza kumi la kwanza. Nini ambacho tunatakiwa tuzingatie hasa na vitu gani ambavyo tunatakiwa hivi sasa tusivifanye kabisa?
Moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie sana kupitia maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu kuacha maneno machafu, ni watu kuacha kucheza michezo michafu. Mfano wa michezo michafu, kuna watu saizi wanacheza keram, kuna watu wanacheza mabao, kuna watu wanacheza karata, wanaomba na visu, wanaomba na mavi. Yani ndio mwezi wa Ramadhani Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam, fala yarfath, yani usifanye maneno machafu, maneno mabaya. Kuna watu leo wanaongopa kwenye Ramadhani na kafunga. Yani kuna mtu ndo kakaa kanunua karata wanacheza, kuna mwingine keramu wanacheza. Brother, unaitia dosari funga yako. Yani kama nguo yako nyeupe alafu unaitia vijitone tone. Kwa nini unaitia vijitone tone? Lakini kuna watu wanacheza kamari, kuna watu wanabeti, kuna mtu anamkeka na kafunga mwezi wa Ramadhani. Brother, miezi yote mpaka Ramadhani pia unabeti. Unabetije? Mbona unajipunguzia fadhila? Manake unacheza kamari. Kweli Mungu anakubali? Hata ungejizuia basi. Ona hata haya, Ramadhani imekuja kukufutia madhambi na mwezi wenyewe ni mmoja tu na siku zenyewe zinakimbia kama upepo. Inakuwaje?
Tukiachana na hao, kuna wale wenzangu na mie, amefunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 baada ya azana na kuftari, tayari kachukua simu yake anachati na hawala. Huyu naye vipi, tunaizungumziaje hii?
Wanasema anachati na baby. Yaani wakati huo ndo baby na sweetheart nyingi zinatumika.
Naam.
Brother, unaitia dosari funga yako. Yaani kimsingi funga yako unaitia dosari. Inawezekana ulipambana mchana mzima umejizuia, we maana yake ukujizuia. Na kwa nini ukujizuia? Neno la Kiarabu, neno asiyam, neno funga ni imsak, ni kujizuilia na chochote unachokijua wewe. Yaani vyote unajizuilia. Na funga sio mchana tu, funga mpaka usiku. Kwa maana yake unajizuilia na yoyote. Simu yako uizuie kuhusiana na kuyatazama machafu. Kuna watu manake usiku na atakaingie sehemu aangalie mambo machafu. Unatakiwa wewe ujizuie kwa sababu umefunga. Isije ikawa kama Mama Mariam. Mama Mariam yeye alisema katika Qur'an, yeye inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika yangu mimi nimejizuilia, kama nimeweka nadhiri nini sauma, kwa maana ya kuzungumza. Yeye alikusudia hatosema na mtu. Hii ni tofauti na funga hii asiyam. Kufunga hapa, kufunga huku ndugu yangu ni imsaka an kulli shay, ni kujizuilia na kila kitu. Yani unapojizuilia kwenye funga umejizuilia na kila kitu. Yoyote ambaye usiku wa Ramadhani yeye ndo anaanza kuchati na mabebi, anaanza kuchati kuanza kupanga mipango ya sikukuu, brother, funga yako unaitia dosari. Inawezekana funga hiyo isije ikakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulifunga ukajizuilia kula na kunywa. Yani wewe umejizuilia kula na kunywa tu, lakini ukijizuilia na matendo machafu. Miongoni mwa matendo machafu zina, maanake unaanza kuzini usiku, na Mungu akatuambia wala taqrabu zina, msikurubie zina. Unapanga mipango usiku wa Ramadhani, yani usiku wa Ramadhani unapangaje mipango usiku na kimada wako? Achana naye kimada, unapanga nayo ya nini tena? Unaitia dosari funga yako, mwisho wa siku funga itakuwa haikubaliki,
Kwa hiyo hiyo haipo na hairuhusiwi kidini.
haipo kimsingi na hairuhusiwi katika mfumo wa dini.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa time yako shehe wangu. Kwa asiyekufahamu,
Mimi naitwa Sheikh Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia unaweza kuniita mhadhiri kijana. Naam.
mimi ningependa nikumuita Sheikh Kandauma, na ametujuza mengi sana siku ya leo na ameweza kutuchanganulia yale ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Sheikh, shukran sana.
Asante sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awatilie nguvu. Lakini kubwa mimi niwaombe dua watu wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awabarikie, na Mwenyezi Mungu kubwa aibarikie nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ambarikie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, azidi kumpa hekima na busara. Lakini pia mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah ampe umri tawil, Allah amzidishie hekima ili tuweze kunufaika naye katika yale yote yaliyokuwa ya kheri. Lakini kubwa ndugu zangu, ni miongoni katika kubwa, tusimame katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula drafti. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Ewa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Insha Allah.